Haleluya! Rejea kwenye asili yako. Biblia inasema Yohana alisikia sauti ya Mungu, lakini siku anaisikia sauti ya Mungu, Yohana alikuwa katika roho, akasema ndipo nikasikia sauti ya Mungu nikiwa katika roho siku ya Bwana. Hakuna anayemsikia Mungu kama hayuko rohoni. Haleluya! Akiwa nje ya makao yake hawezi kumsikia Mungu. Wakati Mungu alipomwona Adamu amekosea, akamwondoa Edeni, ndipo sasa akaamua kuuvaa mwili ili amtafute mwanadamu aliyekuwa anafanya ibada yake takatifu arejee tena. Yohana 14 kifungu cha kwanza mpaka cha 3. Naomba usome kwa ujasiri na Roho wa Bwana aachilie neema juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Tunakwenda kula na kunywa mezani pa Bwana pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Naye amesema somo la leo amenipa akisema kwamba rejea kwenye makao yako. Rejea kwenye makao yako. Yesu Kristo anawataka watu wake warejee kwenye makao yaliyowahusu. Yesu Kristo anawataka watu wake warejee kwenye makao yale yaliyowahusu. Maana yeye ni Mungu wa miungu, yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya, kanisa la Mungu. Haleluya, haleluya. Amen. Ninakupa salamu za mbinguni ya kwamba Bwana Yesu anakupenda na habari zake njema, anataka urejee kwenye makao yako yaliyokuhusu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu punga mkono kwa Bwana Yesu, mwambie Yesu nakupenda. Haleluya! Nisikie sauti za wenye uhai. Haleluya! Haleluya tena. Haleluya tena. Wale ukoma, wale wenye ukoma wanne waliposimama, hakika Bwana aligeuza kishindo. Oh, Washami wakakimbia, wakasema jeshi la madui zetu wamekuja. Oh, haleluya! Yeye amemwangusha farasi na mpanda farasi. Haleluya! Amemwangusha. Haleluya! Ndivyo Mungu alivyo. Ngoja nikwambie kabla sijakuambia kwamba habari za kurejea kwenye asili yako, kwenye makao yako, kule ulikoumbwa. Bwana Yesu anasema mpanda farasi, mpanda farasi na farasi wake wameangamizwa. Haleluya! Wameangamizwa na sasa tunarejea kwenye makao yetu. Haleluya! Haijalishi unaona mbele yako kuna bahari, lakini Bwana Yesu anasema rejea kwenye makao yako. Haleluya! Rejea. Bwana Yesu asifiwe. Makao ya wana wa Mungu ni katika ulimwengu wa roho, mahali walipoumbwa pamoja na Mungu, mahali ulipoketi pamoja naye. Baada ya kumweka Adamu kwenye bustani ya Edeni, Mungu akawa na desturi ya kuingia kufanya naye ibada kila jua likipunga. Mungu alikuwa anafanya ibada na Adamu. Haleluya, haleluya! Mpaka ikafika mahali Adamu akakariri mtembeo wa Mungu, akakariri mpaka harufu ya Mungu. Sijui kama unaelewa. Haleluya. Yeye aliketi muda wote katika roho. Yeye ndiye aliyekuwa anaitia utukufu Edeni. Sasa wakati Mungu akishuka kuzungumza naye, Adamu mpaka akafika hatua ya kukariri hatua za Mungu, akafika hatua ya kutambua hii ni harufu ya Mungu anakuja. Anasema naliposikia sauti yako ukiwa unakuja, nalikimbia kujificha. Kilichomtambulisha ni hatua za Mungu, jinsi alivyokuwa anatembea. Haleluya. Haleluya. Nao ukiwa katika roho, Mungu anapokuja kwako kuna ishara utaijua, lazima usikie Mungu akitembea.
Haleluya! Walio katika asili yao lazima wanatembea kama Mungu atembeavyo, maana tayari wao ni roho, wametoka katika mwili, wameua mwili, wamerejea rohoni. Haleluya! Tamani kurudi mahali ulipoumbwa. Tamani kurudi mahali ulipoumbwa. Mahali ulipoumbwa. Biblia inasema siku nalipokuumba, nalikuumba na matari, nalikuumba na kinanda. Na kushangaa unasimama mbele za Mungu, watu wanaabudu, wewe unakodoa macho. Subiri sasa uone kama unakokwenda huko utafanya hiyo ibada, maana hujui unachokwenda ukifanya. Kama duniani tu unashangaa, mbinguni utafanya nini? Utatupwa. Haleluya, haleluya! Rejea kwenye asili yako. Biblia inasema Yohana alisikia sauti ya Mungu, lakini siku anaisikia sauti ya Mungu, Yohana alikuwa katika roho, akasema ndipo nikasikia sauti ya Mungu nikiwa katika roho siku ya Bwana. Hakuna anayemsikia Mungu kama hayuko rohoni. Haleluya. Akiwa nje ya makao yake hawezi kumsikia Mungu. Wakati Mungu alipomwona Adamu amekosea, akamwondoa Edeni, ndipo sasa akaamua kuuvaa mwili ili amtafute mwanadamu aliyekuwa anafanya ibada yake takatifu arejee tena. Yohana 14 kifungu cha kwanza mpaka cha 3. Naomba usome kwa ujasiri na Roho wa Bwana aachilie neema juu yako kwa jina la Yesu Kristo.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana ninaenda kuandalia mahali.
kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ile nilipo mimi nanyi muwepo.
Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Yesu Kristo aliye neno halisi, Biblia inatuambia yeye ni roho. Haleluya. Yeye ni roho. Kwa hiyo ili tumwabudu Yesu Kristo, ili mahali alipo yeye ni lazima na sisi tuingie katika ulimwengu wa roho, ili tuingie mahali pale alipo yeye. Mahali alipo yeye ni ulimwengu wa roho. Edeni ya kwanza kamweka Adamu. Edeni ya pili ni ulimwengu wa roho anapomweka mwanadamu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana unaona leo Mungu analia, analitafuta kanisa lake. Yesu Kristo anasema, na alitafuta kanisa langu lililonunuliwa kwa damu yangu, lisilokuwa na mawaa wala kunyanzi. Angalia jinsi ulivyo wewe. Wewe ni kanisa la Kristo au ni sinagogi la shetani? Maana tukiangalia sifa ya kanisa la Kristo hatuioni ndani yako. Badala ya kuona matendo ya Roho, tunaona matendo ya mwili. Haleluya. Haleluya. Waliorejea, walioko kwenye makao yao ya asili ndio wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Yohana sura ya 4:23 hadi 24.
Nasema 23 mpaka 24.
Jesus. Ndio. Ndio.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
katika roho na kweli. Kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu.
Kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Angalia sasa, jitathmini unapokuja mbele za Mungu. Wewe unakuja ukiwa nani? Wewe ni nani? Ni swali la kujiuliza unapokuja mbele za Mungu. Uwapo mbele za Mungu ni swali la kujiuliza, wewe ni nani? Maana Mungu anasema wamwabuduo halisi wanamwabudu katika roho na kweli. Je, mbona wewe kwako tunaona matendo ya mwili? Mbona kwako tunaona uzushi? Mbona kwako tunaona faraka? Mbona kwako tunaona ufisadi? Mbona kwako tunaona urafi? Mbona kwako tunaona ugomvi? Rejea kwenye makao yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni majira ambayo Mungu analitafuta kanisa lake. Ni majira ambayo Mungu anatafuta waabuduo halisi.
Ambao wao walishajikana, hawakupenda maisha yao hata kufa. Waabuduo halisi hawakuipenda dunia, lakini we bado unaipenda dunia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani kanisani huwa tuna makundi matatu. Kundi la kwanza ni lile ambalo linakwenda kanisani kwa ajili ya faida yao. Yaani faida yao kwa maana kwamba siku akifa apate wa kumzika, siku akiolewa apate michango. Haleluya. Wengine siku akihitaji kubatiza watoto apate wa kubatiza, akubaliwe kubatiza. Lakini kundi la pili ni kundi ambalo linakwenda kanisani kwa sababu wazazi wao, alikuta wazazi wao wanasali. Haleluya. Lakini kundi la tatu ni kundi ambalo wao wanakwenda kwa sababu wanajua wanayemwabudu ni nani. Sasa wewe yamkini hujui unayemwabudu ni nani. Ndio maana ukifika kanisani mpaka unaambiwa kwamba inua mikono, simama juu. Yaani wewe mpaka uambiwe. Yaani hujui unachokifanya mbele za Mungu. Haleluya. Haleluya. Nataka nikwambie kwamba Biblia inasema Yesu atakapodhihirishwa tutafanana naye, lakini hatujui itakavyokuwa huko, hatujui itakavyokuwa. Kuabudu ni hapa duniani. Haleluya. Kuabudu ni hapa hapa duniani. Mbinguni hatujui itakavyokuwa. Hapa hapa duniani ndipo tunapomwabudu. Ufunuo sura ya 4 na mstari wa 8. Uangalie walioko katika makao yao. Ndio maana Mungu analitaka kanisa lirudi tena kwenye makao ili wamwabudu katika roho na kweli, kisha wampe sifa yeye peke yake. Ufunuo sura ya 4 mstari wa 8.
Na hawa wenye uhai wanne,
Na hao wenye uhai wanne,
kila mmoja alikuwa na mabawa sita,
kila mmoja alikuwa na mabawa sita,
na pande zote za ndani wamejaa macho,
pande zote za ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja.
wala wapumziki mchana wala usiku, wakisema, mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hawa ni wenye uhai wanne wakiwa wanamwabudu Mungu wa mbinguni, wakiwa wanampa utukufu wake. Haleluya. Lakini hao wenye uhai wanne wana sifa ya kuwa na mabawa. Walikuwa na mabawa sita. Wako wanne, lakini kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Haleluya. Ukiwaangalia hawa hapa tayari 4 mara 6 tunapata 24, ambapo tunakuja kuona kwamba tayari Biblia inasema Isaya 62 mstari wa 6 amesema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu, wasiolala mchana wala usiku. Lakini kiuhalisia mbinguni hakuna usiku wala mchana. Biblia inasema mji ule taa yake ni mwana-kondoo. Haleluya. Taa yake ni mwana-kondoo, ndiye anayeangaza kwenye huo mji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa wenye uhai wanne tayari tunaona ni malaika ambao walikuwa wanamsifu Mungu, ambao walikuwa wanampa Mungu utukufu. Lakini tayari tukiangalia tayari wanazo sifa za kuwa duniani, maana duniani ndiko kuna usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ndiko tunakoona usiku na mchana duniani. Kwa hiyo hawa wenye uhai wanne tunawapata kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya 21 mstari wa 17, ambapo tunamwona Mungu akijidhihirisha na kufunua kwa habari ya malaika hao wenye uhai wanne wanaomsifu Mungu. Iangalie, soma Ufunuo sura ya 21:17, soma.
Akaupima ukuta wake ukapata dhiraa 144 kwa kipimo cha kibinadamu, maana yake na cha malaika.
Akaupima ukuta wake ukapata dhiraa 144 kwa kipimo cha kibinadamu, maana yake cha malaika. Maana yake tayari hao wenye uhai wanne walikuwa ni malaika, na hawa malaika Biblia inawataja kama ni roho. Lakini Mungu naye akasema kwamba na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Tayari Mungu wetu yeye ni roho. Kwa aliyefanywa na Mungu tayari naye ni roho.
Ndio maana Mungu analitaka kanisa lake lirejee katika ulimwengu wa roho, lirejee kwenye makao yake. Yesu Kristo anasema kwamba nikisha kuandalia makao nitarudi tena niwachukue, ili mimi nilipo kwenye ulimwengu wa roho niwarudishe tena na ninyi muwepo. Bwana Yesu asifiwe. Mahali alipokwenda kutuandalia makao sio mbinguni. Mbinguni kinachoingia kule ni roho tu, na mbinguni hakuna majumba kama tunavyofikiria. Majumba yako hapa hapa duniani. Lakini nataka nikwambie tena, Yesu Kristo alipokwenda kuandaa makao ilikuwa ni pale Kalvari, ambapo alikuwa anaturejesha kwenye ulimwengu wa roho. Tayari tulikuwa mateka, maana tulikuwa tumeacha makao yetu. Tulikuwa ni malaika ambao hatukulinda enzi yetu. Angalia Yuda 1 mstari wa 6, anataka turejee tena. Wale ambao walitoka kwenye makao yao wamefungwa kwenye giza. Na giza maana yake ni kutokujua. Usipojua wewe tayari una giza, lakini ukiwa unajua tayari wewe uko kwenye nuru. Bwana Yesu asifiwe. Anayejua tayari yuko kwenye nuru, asiyejua tayari yuko gizani. Bwana Yesu asifiwe. Yuda 1:6 soma.
Na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe,
Na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe,
lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu,
lakini wakayaacha makao yao yanayowahusu,
amewaweka katika vifungo vya milele
amewaweka kwenye vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu.
chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu.
Bwana Yesu asifiwe. Malaika huyu ni nani aliyeondoka, ambaye alishindwa kulinda enzi yake mwenyewe? Ezekiel 28:13 na 14. Utaona kwamba, uangalie kwamba una haja ya kutaka kurudi tena kwenye makao yako. Usiporudi kwenye makao yako, maana yake unachokifanya wewe, unafanya ibada batili. Unafanya ibada ambayo ni ibada ya sanamu, kwa sababu unachokiabudu hukijui. Soma Ezekieli 28:13 hadi 14.
Ulikuwa ndani ya Eden,
Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu.
bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani
Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yasipi na yakuti samawi na zumaridi na balahamu na dhahabu.
lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na barahamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako.
Kazi ya matari yako ilikuwa ndani yako.
Katika siku ya kuumbwa kwako
Siku ile ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari.
zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye
Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutia mafuta,
kutia mafuta ufunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima
nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
kati ya mawe ya moto.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa angalia, huyu anayesomwa hapo ni malaika aliyeacha enzi yake. Alikuwa kwenye bustani ya Mungu, aliyekuwa akimwabudu Mungu, aliyekuwa kerubi akimpa utukufu Mungu. Haleluya. Lakini wengine wanatuambia alikuwa ni Lucifer, yani shetani, kwamba shetani alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Lakini je, Biblia inatuambiaje? Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 8 soma. Utakuja kuona kwamba na kupeleka uangalie yule malaika aliyeacha enzi yake. Je, anafanana na huyu anayetajwa kwamba siku ya kuumbwa kwake tayari matari ilikuwa tayari ndani yake, au ni mwingine? Soma
Waraka wa kwanza sura ya 3
mstari wa 8.
unasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
Ndiyo. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hakuna hata siku moja shetani amekwisha kukanyaga mbinguni. Na Biblia inasema kwenye Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7, tutasoma baadaye. Lakini anasema hivi kwamba awashtakie usiku na mchana mbele za Mungu. Mbele za Mungu mbinguni hakuna usiku na mchana. Haleluya. Sasa yeye ametenda dhambi tokea mwanzo, kwa hiyo shetani hajawahi kukanyaga mbinguni. Huyu anayetajwa kwenye Ezekieli sura ya 28 mstari wa 13 na 14, tayari tunamwona alikuwa ni kerubi, Lakini tayari alikuwa kwenye mlima wa Mungu, tayari alikuwa na sifa ya kufanya ibada ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na sifa ya kumfanyia Mungu ibada. Alikuwa kwenye mlima mtakatifu wa Mungu. Na Mungu wakati amemuumba alikuwa anafanya naye ibada kila jioni. Kwa shetani hajawahi kukanyaga mbinguni hata siku moja. Yeye tokea mwanzo ni mtenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tuangalie huyu aliyeacha makao yake ni nani? Ezekieli 1:28 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Soma Ezekieli utaona hapo. Aliyeacha makao yake ni nani? Ezekieli 28 kifungu kile cha kwanza. Nenda mpaka kifungu kile cha pili.
Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro, Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka, nao umesema, mimi ni Mungu, nami nimeketi katika kiti cha Mungu kati ya bahari.
Ndiyo. Ndiyo. Mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro, Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka, nao umesema mimi ni Mungu, nami nimeketi katika kiti cha Mungu na kati ya bahari, lakini u mwanadamu wala si Mungu.
Lakini u mwanadamu wala si Mungu. Ujapokuwa umewekwa moyo wako kama moyo wa Mungu,
Japokuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu.
tazama una hekima kuliko Danieli.
Inatosha. Haleluya, haleluya. Angalia tayari huyu ambaye alikuwa kwenye bustani ya Mungu, aliyekuwa kwenye mlima wa Mungu, aliyekuwa kerubi akiitia Edeni utukufu, tayari alikuwa ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wakati Mungu anatafakari watu wangu niliowapenda, niliowaumba na nikawaandaa kwa ajili ya kufanya ibada nami, wameacha, wamegeuka. Sasa ninataka niwarejeshe tena kwenye ulimwengu wa roho. Ndipo akasema ninakwenda kuwarejesha tena waabuduo halisi na watafuta waniabudu, ambao walikuwa ni makerubi kwenye bustani yangu. Tuangalie tena Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 mpaka ule wa 10. Ndipo tutakapokuja kuona sasa walioko ndani ya makao yao wana nini? Wana faida gani? Tuone. Soma Ufunuo 12 mstari wa 7 hadi ule wa 10.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Ndiyo.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Ndiyo. Wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu
na nguvu na ufalme wa Mungu wetu
na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye washtakie
na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu, awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Angalia wakati vita inaendelea, kinachotambulisha watu mpaka wanakwenda kutuambia kwamba shetani alikuwa malaika na alikuwa anamsifu Mungu. Wakasema vita, kukawa na vita mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kukawa na vita mbinguni. Sasa hiyo vita mbinguni, haleluya, hiyo vita ilipiganwa mbinguni, lakini tunaangalia sifa za mbinguni. Sifa za hiyo mbingu inayotajwa ni mbingu ya aina gani? Ni mbingu ambayo tunaiona kwamba mbingu hiyo inayotajwa ni mbingu ya namna gani, ambako vita ilikuwa inapiganwa. Tukirudi kuangalia kwamba Yesu Kristo akawatuma wale 70, wale wanafunzi akawatuma, wakaenda kutoa huduma huko, wakaombea watu wenye mapepo. Biblia inasema wanafunzi waliporudi kwa Yesu Kristo, wakaja wanamwambia, tazama na mapepo yanatutii. Yesu akawaambia, nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Wakadhihirisha kwamba kweli shetani kabisa alikuwa mbinguni. Hawakujua mbingu hiyo ni ipi. Kabla hatujaja sasa kueleza kuona kwamba Yesu Kristo alikuwa anazungumza nini kuhusu mbingu na kuhusu habari ya wokovu na kuhusu kurejesha watu wake kwenye ulimwengu wa roho, tuangalie tena kitabu hiki, Ufunuo 21 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Kisha nikaona mbingu mpya
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
na nchi mpya. Kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita,
Maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, Inatosha.
wala hapana bahari.
Ngoja kwanza hapo. Yohana akiwa katika roho akaziona mbingu za kwanza zimepita na nchi ya kwanza imepita na wala hapana bahari tena. Mbingu ni moyo wa mwanadamu ambao tayari Mungu anaweza kaweka makao yake ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbingu ya kwanza ilikuwa haina sifa ya kumbeba Mungu. Huyo ndiye malaika aliyeacha enzi yake, ambaye hana sifa ya kumpa Mungu ibada, ambaye hana sifa ya kuishi na Mungu. Tayari ndani yake kulikuwa kunaonekana bahari. Na mnaijua bahari sifa yake jinsi ilivyo. Maji yake hayafai kutumika kwa matumizi ya kupikia, kunywa, kufuria, kuogea, mpaka yafanyiwe mchakato. Lakini bahari na sifa ya kukusanya kila aina ya uchafu. Hivyo ndivyo na moyo wa mwanadamu ambao haujakutana na kweli ya Mungu jinsi ulivyo. Umejaa kila aina ya uovu na takataka zote. Kila aina ya dhambi iko ndani ya moyo, mawazo mabaya yako ndani ya huo moyo. Kwa hiyo tayari tunaona kwamba kumbe mbingu ni moyo wa mwanadamu. Lakini je, Biblia inasemaje? Ufunuo 21 mstari wa 2, soma.
Nami nikauona mji ule mtakatifu.
Nami nikauona, baada ya mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza kuondoka, bahari kafutika, Yohana akaona mbingu, akaona mji mpya,
Yerusalemu mpya,
Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi
ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe,
aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia namna ambavyo tayari mbingu ya Mungu jinsi ilivyo. Yohana baada ya kuona mbingu ya kwanza imeondoka na nchi ya kwanza imeondoka, halafu ikaondoka bahari na akauona mji mtakatifu ukishuka kutoka mbinguni ambao ndio makao ya Mungu. Sasa angalia, mara baada ya mbingu mpya kuingia, Yohana akasikia sauti, mstari wa 3. Mungu akileta kiti cha enzi.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi,
Nikasikia sauti ikisema, ikitoka katika kiti kile cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu,
ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na mwanadamu, naye atafanya maskani yake
naye atafanya maskani pamoja nao,
pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
nao watakuwa watu wake, naye Mungu ndiyo atakuwa pamoja nao. Haleluya. Sasa angalia mbingu ambayo sasa Mungu anaidhihirisha. Ni mbingu tayari ambayo imekwisha kutakaswa. Ni mbingu ambayo tayari imebeba kiti cha enzi. Haleluya. Huyu ndiye malaika ambaye tayari alikuwa ameacha makao yake. Alikuwa ameacha enzi yake. Makao yake ya ulimwengu wa roho alikuwa ametoka. Kwa hiyo Mungu hakuwa na nafasi ndani yake tena. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kujitathmini, usimwangalie wa nje, anza kujiangalia wewe. Yaani wewe unayenisikiliza ndio ujiangalie. Wewe una sifa ya kuwa mbingu mpya, una sifa ya kuwa kiti chake cha enzi. Je, una sifa ya kumpa Mungu ibada takatifu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu analitafuta kanisa lake, kanisa alilolinunua kwa damu yake yeye mwenyewe. Lakini anasema kwamba na watafuta waabuduo halisi watakao niabudu katika roho na kweli. Leo hii angalia kanisani watu wanaingia, mbingu zao zimejaa uovu na uharibifu.
Wamebeba matendo ya mwili tunayoona Galatia 5:19 mpaka 21. Ndio yamejaa kanisani. Wamemwacha Mungu aliye hai, wamemwacha Mungu halisi, wameabudu sanamu. Haleluya. Maana ili umwabudu Mungu ni lazima unamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa angalia huyu Mungu ninayetaja habari zake. Yeye Mungu ni upendo. Yeye Mungu ni upendo, lakini angalia jinsi tulivyopoteza taswira ya kusudi la Mungu na nia ya Kristo ndani ya kanisa. Watu wanakuja kanisani wakiwa wanakuja kuokoka, na akija kuokoka anakuja amebeba mizigo yake. Anakuja kama alivyo na dhambi zake. Anakuja kama alivyo na vifungo vyake. Akifika kanisani ndipo anapoanza kufundishwa tabia ya Yesu Kristo ili aanze kuyaishi maisha ya Yesu Kristo. Lakini kumbuka, kama alikuwa amebebelea mizigo ya aina tano, atapona kimoja, kingine kitadhihirika. Akipona uongo, uchawi utaonekana. Siku akifanya uchawi, wewe unamfukuza kanisani, unamtenga chini ya marudio miezi 6. Halafu mtu huyo roho hiyo inaenda kufa. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu ni nini? Mungu ni upendo. Haleluya. Haleluya. Mungu ni upendo. Sasa hebu turejee tena tuangalie ni namna gani Mungu alivyokuwa anawarejesha watu wake kwenye ulimwengu wa roho. Vita ikapiganwa mbinguni. Mbinguni ilikokuwa inapiganwa ni Yesu Kristo aliye roho na shetani ni roho. Wanapigana kwenye moyo wa mwanadamu huyu mmoja ili akubali kuachia kiti cha enzi cha Lucifer kiingie kiti cha enzi cha Mungu. Wewe anayetawala ndani yako ni nani? Ni Lucifer. Kaangalia matendo yako unayoyaishi, maisha yako ya kila siku, ndio utagundua kwamba anayetawala ndani yako ni nani. Haleluya. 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 Angalia anayetawala ndani yako ni nani. Ngoja nikuoneshe, kama unasema ni Mungu, ngoja nikuoneshe kitu kimoja. Haleluya. Haleluya. Hebu angalia ulipolala usiku, afu unasema kwamba niko na Yesu Kristo, afu usiku wakaja kukuniga wachawi. Wanakuniga, alafu tuambie kwamba wewe kweli uko na Yesu. Haleluya. Haleluya. Yaani nyumba yako wengine hamzimi hata taa usiku kisa kuogopa. Wewe umejaa hofu muda wote, hofu. Ukisikia mjusi anatembea kwenye bati, kwa jina la Yesu Kristo. Sio kwamba nakemea kwa sababu yeye alikuwa rohoni, hapana. Ni hofu ndiyo iliyokuwa imetanda ndani yake. Na aliye na pendo tayari, pendo hufukuza hofu nje. Manake mwenye hofu huyo ni wa ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ikiwa Yesu Kristo amesema kwamba ili mimi nilipo nanyi muwepo, manake kwenye ulimwengu wa roho Yesu alipo na sisi tuwepo. Sasa angalia, wewe umelala usiku unaota mara uko kwa Kalimanzira, alafu unasema uko na Yesu. Na hiyo ndiyo sura ya kanisa jinsi ilivyo. Ndivyo watu wa Mungu walivyo. Leo ukifuatilia watu ambao ndani yao Kristo amejaa, huwezi kukuta kwenye 100 utakuta mmoja, au kwenye 100 usione hata mmoja. Ukiwafuatilia usiku alilala na nigwa, usiku alilala na kimbizwa na watu wenye mikuki. Hiyo ndio sura ya kanisa tulionalo leo. Haleluya. Sura ya kanisa tulionalo leo. Bwana Yesu asifiwe. Halafu anakuambia mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Ni kweli umeokoka. Ni kweli umeokoka, ila bado hujakombolewa. Bado hujakubali kuishi maisha ya wokovu. Maana maisha ya wokovu yameambatana na tabia ya Yesu Kristo. Sasa wewe jiangalie. Jiangalie. Wewe umeshatengeneza kasanamu kako ambako wewe hukajui. Na kasanamu kako kamejificha kwenye siku. Wewe ni wa Jumapili mbele za Mungu. Ikifika Jumapili unakunguta Biblia pu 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 mpaka na vumbi linatoka. Alafu unasema mimi naishi na Yesu. Yaani wewe ukilala usiku unalala kama kuku. Hata kumwomba kumshukuru Mungu hakuna. Alafu unasema wewe uko kwenye ulimwengu wa roho. Wewe kumsikia Mungu akizungumza ilishakoma kwako.
Alafu unasema uko na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa angalia Mungu wakati baada ya kuona kwamba amekosa watu wake wamepotea, akaamua kuja sasa kwenye vita. Akaingia kwenye vita. Mikaeli ni Yesu Kristo mwenyewe ambaye ni Mungu mwenyewe. Akaingia akapigana vita na yule joka, akamshinda. Biblia inasema mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Kwenye moyo wa mwanadamu aliyekubali kumpokea Kristo Yesu na kuyaishi maisha yake, mahali pa ibilisi ndani yake hapakuonekana tena. Lakini angalia, wewe umekumbatia tabia za asili zote, umezikumbatia. Tulikwambia anza kuishi maisha ya Yesu Kristo. Unasema bora niende sehemu yenye nini? Yenye nini? Ambako hawakemei dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sura ya Yesu inamulika kila kona. Sura ya Yesu ndiyo jicho lake, na jicho lake ndiyo jicho la kanisa. Ili kanisa liwe na sura ya Kristo na lirejee tena, ni lazima Kristo adhihirike ndani ya kanisa. Asipodhihirika hatuwezi kurejea tena. Kwa nini nasema kwamba Mungu alikuwa akipigana vita na Lucifer ndani ya moyo wa mwanadamu ili huo moyo ukombolewe, ili huo moyo ugeuke kuwa makao ya Mungu? Kwa sababu tunaona kwamba mbinguni hakuna usiku na mchana, lakini wokovu haujawahi kutokea tena, haujawahi kutokea mbinguni, ulifanyika duniani, tena ulifanyika pale Golgotha. Bwana Yesu asifiwe. Pale Golgotha ndipo ambapo Mungu alikuwa analirejesha kanisa lake katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia Mungu tena anarudi tena kujifunua kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14:27. Naomba usome uone.
Sura ya 14 aya ya 27 inasema, amani nawachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo.
Ndiyo. Amani nawachieni, amani yangu nawapa. Ndiyo.
Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga.
Wala msiwe na woga. Haleluya. Maana yake aliye na Kristo Yesu, aliye ndani ya Yesu Kristo, tayari kwake woga haupo wala hofu haipo. Kwa sababu tayari muda wote shetani, Biblia inasema hawezi kukaribia hilo hema. Amekaribia hiyo hema kwa sababu wewe tayari umeacha makao yako. Ulipoondoka kwenye makao yako, shetani akasema sasa hapa nimekupata. Ulipoondoka kwenye makao yako, kiti cha enzi cha Mungu kikatoka. Kilipotoka kiti cha enzi, yeye akaleta kiti chake cha enzi akaweka ndani yako. Ndio maana Biblia inakuja tena inasema kwamba kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 8:44, soma uangalie. Wewe uliye na hofu, wewe unayeota ndoto usiku, unatembea na wake ambao huwajui, unatembea na waume ambao huwajui, halafu unasema umeokoka na unampenda Yesu. Yesu yupi? Yule wa picha, yule tunayemwona kwenye sinema ndio unayempenda, sio Yesu aliye roho. Yohana 8:44. Nakwambia ukweli, pinga usipinge, unayempenda ni yule wa picha tunayemwona kwenye sinema, sio Yesu aliye roho. Maana aliye roho akiingia ndani yako, Biblia inasema unakuwa kiumbe kipya, halafu jinsi alivyo ndivyo na wewe utakavyokuwa. Haleluya.
Amen.
Sasa wewe unaanzaje kulala usiku naona unatembea na wake za watu? Unaota unatembea na waume usiowajua, halafu unasema mimi nimeokoka na mpenda Yesu Kristo. Yupi unayempenda ni nani? Sio Yesu yule aliye roho, yani Yeshua, sio. Haleluya. Soma.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
na tamaa za baba yenu ndizo mnazozitenda.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
wala hakusimama katika kweli,
wala hakusimama katika kweli,
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Asemapo uongo husema aliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
Asemapo uongo husema yaliyo yake, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo uongo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunabatilisha kusema kwamba shetani alikuwa ni malaika mbinguni. Haleluya. Yaani kwa andiko hilo tunabatilisha kwamba shetani alikuwa ni Lucifer, Alikuwa ni malaika wa sifa mbinguni? Hapana, kwa sababu yeye ni mwongo toka mwanzo, alikuwa na utenda uongo na ni muuaji toka mwanzo, hajawahi kuwa mkweli. Haleluya. Sasa kwa nini tulifundishwa hivyo? Kwa nini tulielekezwa hivyo? Nikuoneshe siri iko wapi? Isaya 56 mstari wa 10 mpaka 12. Na ni ole kwa sababu tunawapoteza watu wa Mungu, wanapotea kwenye milima. Watu wa Mungu wanapoteza mwelekeo kwa sababu ya uongo. Angalia uongo ulitoka wapi? Soma hicho kitabu.
Isaya 56 aya ya 10 inasema, walinzi wake ni vipofu,
Ndiyo. Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa,
wote pia hawana maarifa, wote ni umbwa waliobubu, hawawezi kulia,
wote ni mbwa waliobubu, hawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. 11. Naam, mbwa hao wanachoyo sana,
Mbwa hao ni wachoyo sana, hawashibi kamwe.
hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno.
Na hao ni wachungaji wasioweza kulifahamu neno.
Wote pia wamegeuka upande,
Wote pia wamegeuka upande,
wazifuate njia zao wenyewe,
wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida.
kila mmoja kwa faida yake. Toka pande zote
Toka pande zote husema, njooni, nitaleta divai
husema, njooni, nitaleta divai, na tunywe sana kileo,
na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama hivyo, sikukuu kupita kiasi.
na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi.
Haleluya, haleluya. Angalia sasa, huyu anawezaje kukueleza ukweli wakati maarifa ya neno la Mungu imekosekana, wakati hiyo kweli ndani yake haimo, wakati yeye anapenda usingizi? Huyu ndiye malaika aliyeacha makao yake yanayomhusu. Huyu ndiye malaika aliyeacha enzi yake.
Geuza kamera yako huku, geuza.
Maana kama
Rekodi huku tu.
angalikuwa malaika aliyeilinda enzi yake vizuri, basi malaika huyo angeweza kuhakikisha kwamba analilinda kanisa na analilisha chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliaminishwa kwamba shetani alikuwa ni malaika mbinguni, lakini Biblia imetueleza waziwazi kwamba shetani hakuwahi kukanyaga mbinguni. Yeye toka mwanzo ni baba uongo, hakuwahi kusema ukweli. Angalia tena, Mungu anarudi anazungumza kwenye kitabu cha Yeremia sura ile 50 na mstari ule wa 6 mpaka ule mstari wa 7, anazungumza wazi.
Watu wangu wamekuwa kama kondoo waliopotea,
Watu wangu wamekuwa kama kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza, wamewapotosha milimani,
wachungaji wao wamewapoteza, wamewapotosha milimani, wamekwenda toka mlima hata kilima,
wamekwenda toka mlima hata kilima, wamesahau mahali pao panapofanya nini?
wamesahau mahali pao pa kupumzika.
Oh, haleluya, haleluya kanisa, haleluya. Wamesahau mahali pao pa kupumzika. Mahali pao pa kupumzika ni kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ulimwengu wa roho ndio mahali pao pa kupumzika. Haleluya. Wamepasahau kwa nini? Wamesahaulishwa na wachungaji ambao Biblia imewataja ni wachoyo. Kwa nini ni wachoyo? Waliacha makao yao yanayowahusu. Waliacha yale makao ya Mungu, makao ya rohoni. Sasa angalia ni wangapi ambao sasa kama wamepotoshwa, ni wangapi ambao wanampa ibada Mungu takatifu? Ni nani anayempa ibada takatifu Mungu? Ikiwa mtu huyu hawezi kumjua Mungu, ikiwa mtu huyu yuko kwenye makao ya Mungu, ikiwa mtu huyu yuko mwilini, anampaje ibada ya kweli Mungu? Haleluya. Haleluya. Sijui kama unaelewa kile kinachozungumzwa na Roho wa Mungu. Hebu fikiri, unawezaje kumpa ibada Mungu, ibada takatifu, wakati wewe mwenyewe humjui Mungu na umepotoshwa? Maana yake Mungu wa kweli humjui. Kama Mungu wa kweli humjui, maana yake sasa ibada hata unayompa Mungu sio ibada ya kweli, ni ibada ya sanamu.
Moyo wako ambao ndio mbingu imejaa uharibifu, imejaa mawazo mabaya, imejaa machukizo. Sasa unawezaje kumpa Mungu ibada ya kweli? Haleluya. Unawezaje? Unawezaje kumpa Mungu ibada hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Unawezaje kumpa Mungu ibada? Kwa sababu ukiangalia wale wanaompa Mungu ibada, maana yake tayari wako ndani ya ulimwengu wa roho, wako ndani ya makao ya Mungu, wako kwenye ufalme wa Mungu. Maana yake tayari wana haki, wana amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Lakini wewe toka umeokoka, furaha ya kweli haipo, amani ya kweli hakuna. Ukilala usiku wewe ni kilio mwanzo mwisho. Ukilala usiku ni kuogopa. Ukisikia panya tu amekatiza tu, unalia, unaanza kukemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Halafu angalia toka ulipookoka, nini unachokiona kwenye maisha yako? Asilimia kubwa badala ya kumwona Yesu Kristo, unaona miungu ya kwenu inakufuata, inakurudisha tena. Unaona watu wenye mikuki wanakukimbiza, halafu wewe unasema nimeokoka na mpenda Yesu. Yaani muda mchana wewe una amani, ikifika usiku unasema bora ya mchana, maana mpaka unaogopa hata kwenda nje. Halafu unasema mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Yesu yupi unayempenda? Ni nani unayempa ibada? Ni nani unayempa? Maana ili hawa wenye uhai wanne walikuwa wanampa ibada kwa sababu walikuwa wanamjua Mungu aliye hai, na walikuwa wanafanana naye katika roho. Na ili na sisi tumwabudu Mungu ni lazima tufanane naye katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ili tumpe Mungu ibada ni lazima tufanane naye katika roho. Ndipo tutakapompa ibada ya kweli, ndipo tutakapomtolea ibada yenye manukato, ndipo tutakapotoa ibada iliyojaa utukufu. Ufunuo Yohana sura ya 8 na mstari ule wa 4. Waangalie tulipopotoshwa, tukashindwa kumwelewa Mungu, tukashindwa kumpa Mungu ibada ya kweli, tukafikiri Mungu ni kitu cha kufikirika, tukafikiri Mungu ni kitu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu si kitu cha kufikirika, watu wa Mungu. Mungu ni roho, na ili umwabudu yeye lazima uwe rohoni. Hauwezi kumwabudu Mungu kwa kwenye mwili. Wewe angalia hata siku uliposema umetangaza umefunga, wengine walienda wakafunga mbali mpaka wakafunga nje ya Yesu Kristo. Yesu alifunga siku 40. Aliutisha mwili akatoa dhabihu ya mwili wake siku 40. Wao wanaenda mpaka mwaka mzima. Halafu mtu anatoka humo anakung'utwa na shetani. Maana ametoka kwa siku 365 zote hajawahi kumsikia Mungu. Ila amefunga hivi, anaona magari yanapita, amefumba macho anaona ndugu zake wanapita, anafumba macho mara anaona anaingia chumbani, lakini amefunga. Alafu anatuambia yuko na Yesu Kristo. Haleluya! Yesu ni roho, waabuduo lazima waabudu katika roho na kweli. Ukiwa umemjaa Yesu Kristo utamuona uliyemjaa. Sasa angalia, wewe umeokoka lakini angalia kinachokutoka ndani ni nini? Nini kinachotoka ndani yako? Mawazo yako unawaza nini? Na ndio maana Yesu anauliza unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunuo 8 mstari wa 4. Tuangalie wanaompa Mungu ibada, anzia mstari ule wa 3.
Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu
Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi,
mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu
ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote.
wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi.
Ndiyo. Ndiyo.
Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu,
Ehe. Na moshi wa ule uvumba ambao ni sala zinazopanda mbele za Mungu. Ehe.
ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika.
Ndiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Chetezo ni moyo. Chetezo ni moyo. Manake chetezo ni chombo kinachobeba moshi, na moshi wa uvumba ni sala za wanadamu.
Sala za watakatifu. Hasa wewe unaposimama kuimba hapa mbele, nilishasema kwamba unaposimama kuimba, hebu unapotaja sifa za Mungu, angalia ndani yako kwanza, sura ya Kristo inadhihirika. Kama sura ya Kristo haidhihiriki, unachokifanya ni ibada ya sanamu. Usiangalie yale ya kuchongwa. Usiangalie yale ya kuchongwa. Sanamu ya kwanza inatoka ndani ya moyo wako. Mawazo yako mabovu ni sanamu mbele za Mungu, ukisimama mbele za Mungu. Haleluya. Mawazo yako mabaya pia ni sanamu. Moyo wako umejaa uovu, unaposimama mbele za Mungu maana yake tayari chombo kimechafuka, na Mungu hawezi kutumia chombo hicho. Na wewe hauna sifa ya kumpa ibada takatifu mpaka Mungu akutengeneze wewe, mpaka Mungu akuandae, mpaka Mungu akufanye uwe mtu wa kumpa ibada takatifu. Haleluya, haleluya. Mpaka Mungu akupe hiyo nafasi. Asipokupa hiyo nafasi, huwezi kumpa ibada takatifu Mungu. Angalia ni wangapi wanaomsifu Mungu lakini wao kwenye michepuko. Wako kwenye kwaya lakini wanachukuana wenyewe kwa wenyewe, lakini wanakuambia tunamwimbia Yesu Kristo. Yesu yupi mnayemwimbia? Mlishayaacha makao yanayowahusu. Mlishatoka kwenye kiti cha enzi. Aliyeko ndani yako sio Mungu wa kweli tena. Lakini bado unasema umeokoka. Ni kweli umeokoka. Ulipookoka ulikuja na uzinzi wako. Ulipookoka ulikuja na ulevi wako. Ulipookoka ulikuja na uongo.
Uongo. Ulipookoka ulikuja na matunguli yako. Ndio maana wakati mwingine unapofika tunakufundisha kuanza kuishi tabia za Yesu Kristo, ili uanze kuvua kimoja baada ya kingine. Na hili ndilo kanisa ambalo linamwabudu Mungu. Sasa sio wanamwabudu nani? Ajiulize wanamwabudu nani kama sura ya Kristo haipo, kama tabia ya Kristo haipo. Bwana Yesu asifiwe. Na uangalie sura ya kanisa ilipopotelea. Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza. Wamekubali Yesu Kristo awe Bwana wao, lakini wao wao wale chakula chao wenyewe na kuvaa mavazi yao. Soma Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza.
Na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mmoja.
Na siku hiyo wanawake saba. Wanawake saba, moja ni yale makanisa saba, lakini mbili ina maana ya wachungaji.
Watamshika mtu mmoja wakisema,
Mme huyo mmoja ni Yesu Kristo.
Tutakula chakula chetu,
Tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe,
na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuite tu kwa jina lako,
Kwa jina lako tu tuitwe, utuondolee aibu yetu.
utuondolee aibu yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Angalia kanisa, hapo ndipo lilipofia. Wamejificha mwamvuli wa kuitwa Wakristo, lakini wana jina lililo hai, lakini walishakufa. Kwenye ulimwengu wa roho, kwenye makao yao walishaondoka, hawapo tena. Wamewatengeneza watu kuingia jehanamu badala ya kuwatengeneza watu kumwona Mungu. Sawa sawa na Mathayo 23 mstari wa 15. Wamezunguka nchi kavu na baharini kwenye ulimwengu wa kidini, na kwa wateule wakiwaambia habari za ufalme, lakini habari za ufalme sio habari njema. Maana zingalikuwa ni habari njema, wangewajulisha pendo la Kristo jinsi lilivyo. Yesu Kristo aliwapenda wenye dhambi mpaka kala nao pamoja nao mezani. Lakini leo wenye dhambi hatuwataki makanisani. Wenye dhambi hatuwataki kuwakaribia. Mlevi akikukaribia unafunika pua lako. Lakini angalia ni jinsi gani pendo la Kristo. Yeye akaiacha enzi yake mbinguni, akaja kumtafuta huyo huyo unayemfungia pua. Yeye kesho atakuwa ni mtume, kesho atakuwa nabii, kesho atakuwa ni mwalimu. Lakini wewe kwa sababu ulikuwa kipofu hukujua, ndio maana ulimtenga. Haleluya, haleluya. Wakati Bartimayo ni kipofu, hakuna aliyejua kama atakuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Hakuna aliyejua kama atakuwa mtume wa Yesu Kristo. Wanafunzi wakasema hapana, anatupigia kelele, mwambie anyamaze. Haleluya, haleluya. Ulipoyaacha makao yako, ulipoyaacha makao yako, angalia shetani alikukamata, na leo anakudanadana. Umeshindwa kurejea tena kwenye makao yako yanayokuhusu. Umekuwa makao ya shetani. Angalia Ufunuo 18 mstari ule wa kwanza, mstari wa kwanza, mstari wa kwanza na wa pili. Uangalie.
Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake.
Ndiyo. Ndiyo.
Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome,
Ndiyo. Ndiyo. Umekuwa masikani ya mashetani
na ngome ya kila roho mchafu,
na ngome ya kila roho mchafu.
na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ulipoyaacha makao yako yanayokuhusu, makao ya ulimwengu wa roho, ukawa ngome ya roho wachafu. Wewe huwezi ukajiuliza kwa nini Wakristo ndio wale wanaoongoza kuanguka mapepo. Wanaosema wameokoka, maana kila anayesimama anatangaza mimi nimeokoka. Kila anayesimama anatangaza ameokoka. Ni kweli, hatujaukatalia. Ukweli umeokoka. Ila mbinguni hauendi kwa sababu umeokoka. Haleluya. Wanaokwenda mbinguni ni waliojikana tu, ambao mavazi yao walikubali kuyafua kwenye damu ya Yesu. Hao ndio wanaokwenda mbinguni, na hao ndio wanaoweza kumpa ibada ya Mungu takatifu. Kama ndani yako kuna makunyanzi, kuna vinyago umevijaza, manake hata ukisimama mbele za Mungu ni ibada ya sanamu unaitoa. Kwa hiyo unapaswa kurejea kwenye makao yako yanayokuhusu ili umpe Mungu ibada takatifu. Tuangalie waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na mstari wa tatu. Sasa tunakuja kuangalia wale ambao wamekwisha kurudi kwenye makao, wako ndani ya makao ya Kristo. Ndani yao kuna nini? Maana yeye alipokuja alikuja kuturejesha kwenye ulimwengu wa roho ili tupate uzima. Hakutaka kutuacha kwenye makaburi, alitutoa akatufufua, tukafufuka pamoja naye, tukarudi kwenye ulimwengu wa roho. Lakini angalia, kwa sababu tulishapofuka na tukafa kiroho, angalia yote tunayotenda ni ya mwilini tu. Tunatenda vitu vya mwilini. Yesu mwenyewe akasema sitakunywa tena mzao wa mzabibu mpaka nitakapokunywa ule mpya kwenye ufalme wa Baba yangu. Na ufalme wa Baba yake tayari ndani yake, ufalme wa Mungu ndani yake kuna haki, kuna amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo walioko ndani ya ufalme wa Mungu wameokoka. Walioko katika ufalme wa mbinguni hao wameokoka. Maana kwenye ufalme wa mbinguni kuna ngano na magugu. Na magugu ni wana wa Ibilisi watendao maovu. Ngano ni wana wa nuru. Haleluya. Haleluya. Ufalme wa mbinguni uko hapa hapa duniani. Tunao hapa hapa duniani. Sio huko juu, hapa hapa duniani. Andiko, maana mbinguni, mbingu ni takatifu, hakuna kinyonge kinachoingia kule. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba ufalme wa mbinguni ndani yake kuna ngano, kuna magugu, na anayepanda magugu ni Ibilisi. Lakini angalia magugu hayo hayo yanasimama pamoja na ngano kumpa Mungu ibada. Ni vitu vya aibu sana. Vitu vya aibu sana. Soma waraka wa kwanza wa Yohana sura hiyo ya kwanza mstari wa 3 mpaka mstari wa 3.
Lile lililokuwako tangu mwanzo,
Lile lililokuwako tangu mwanzo,
tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima.
tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa,
Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona,
na uzima huo ulidhihirika nasi tukauona, tena twashuhudia
tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele
na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu.
uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia
Hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi,
twahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi.
ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi.
Na ushirika wetu ni pamoja na Baba
Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo.
na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya. Sasa nakuuliza wewe unayeniambia umeokoka, nakuuliza wewe unayeniambia umeokoka, ni kweli ushirika wako uko na Baba? Ni kweli? Haleluya. Una uhakika? Ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua, ngoja nikwambie, injili ya ufalme wa Mungu inapokuja, Kuna watu lazima ndani wanaokoka upya. Biblia inasema lazima mbingu zitikisike, alafu na tetemeko litokee. Haleluya. Ukiona injili inakuja afu kwako inakuja kama furaha furaha, hiyo sio injili ya ufalme. Injili ya ufalme ni uweza wa Mungu uleta wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Angalia lile tulilolisikia na kuliona, nasi tuwahubiri ninyi. Kama tulishiriki uzima wa milele, kama ndani yetu uzima umo, nasi tunawahubiri nanyi muwe nao wa uzima. Sasa angalia, wewe jiangalie mwenyewe tu. Umejaa hofu, una mashaka, hata unakokwenda hukujui. Sasa kama unakokwenda hukujui, unawezaje kumwabudu usiyemjua? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama bado yale matendo yote ya mwili yapo, huu uzima wa milele uko wapi? Kwa maana tunamwona Yohana akisema kwamba tulifanywa shirika na Baba na mwana wake, lakini huyo akatupatia tena uzima, na huo uzima ukawa ndani yetu. Huo uzima ukawa ndani yetu. Sasa kama uzima ulikuwa ndani yetu, ni wazi kwamba nasi tunao ujasiri wa kuwahubiri ninyi huo uzima. Lile tulilolisikia, lile tuliloliona, tukawahubiri ninyi. Tunawezaje kuwahubiri kitu ambacho hatujawahi kukiona? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamngoja Yesu mawinguni, tunaanzaje kumhubiri kwamba tayari amekwisha kuja wakati sisi tunaamini yuko mawinguni? Biblia inasema wachungaji wako wamekupotosha milimani, wamekusaulisha makao yako ya pumziko. Mahali pa pumziko wewe umesahaulishwa. Pumziko liko ndani ya Yesu Kristo, Yesu aliye Roho, ambaye unapaswa kumwabudu katika roho. Na ili urudi kwenye makao yako ni lazima kubali kurejea kwenye mfumo wa rohoni. Lakini kama uko mwilini hauwezi kumpa Mungu ibada takatifu. Hauwezi kufanyika ibada ya kweli, wala hauwezi kufanyika makao ya Mungu. Sasa angalia kama Yesu anasema kwa kinywa cha Yohana ya kwamba lile tulilolisikia na kuliona nasi tuwahubiri, na huo uzima ulikuwa ndani ya mwana wake, ili sisi nasi tufanywe washirika nanyi pia. Sasa tuwahubiri nini nanyi mfanywe washirika nasi. Haleluya. Kwa hiyo ukiangalia Kristo ndiye udhihirisho wa Mungu ndani yetu. Kristo ndiye udhihirisho wa uungu ndani yetu, akidhihirisha tabia ya uungu. Maana Yesu Kristo alikuwa ndani ya Mungu na Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo. Yesu Kristo akadhihirisha tabia ya uungu kwetu ili nasi tuwe nayo hiyo tabia. Lakini angalia, kama sisi tumepoteza upendo, tulicho nacho ni nini? Kinyume cha upendo ni nini? Ni chuki. Na chuki, angalia makanisani, mzee wa kanisa na mchungaji, mchungaji na mzee wa kanisa, washirika na mzee wa kanisa wanavutana. Tena wengine mpaka wanaendeana kwa Kalimanzira, wanagombania vyeo. Alafu wanasema wanapeleka kanisa mbinguni. Unalipeleka wapi? Unakolipeleka ni wapi? Ngoja nikuoneshe wanakolipeleka. Soma Mathayo 23:15. Uone wanakolipeleka. Alafu naomba mpatieni maiki huyu mwenye Biblia ya Kiroma atusaidie. Atusomee hilo neno. Uone.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki,
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu, ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na kisha kufanyika
kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu, ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na kisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa Jehanamu
na mnamfanya kuwa mwana wa Jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe.
mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe.
Soma na wewe hapo. Angalia, badala ya kumwandaa mtu kumpeleka mbinguni, wanamwandaa kumpeleka Jehanamu. Anafanywa kuwa mwana wa Jehanamu mara mbili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tasoma. Ole wenu walimu wa sheria na Mafarisayo, wanafiki, mnasafiri baharini na nchi kavu ili kumpata mtu mmoja afuate dini yenu.
Ndiyo. Ndiyo. Tulia kidogo. Umesikia kinachofuatwa? Sio kwamba wanamuandaa mtu amfuate Yesu Kristo, wanamuandaa mtu afuate dini yao. Umesikia? Endelea.
Ili kumpata mtu mmoja afuate dini yenu. Mnapompata mnamfanya
Mnapompata mnamfanya afanye nini?
astahili maradufu kwenda katika moto wa jehanamu kuliko ninyi wenyewe.
Haleluya. Waandishi na Mafarisayo. Na waandishi na Mafarisayo walikuwa ni wachungaji. Haleluya. Walikuwa ni wachungaji. Hilo ni agano la kale, ni agano jipya, sio agano la kale. Na aliyazungumza Yesu, sio mimi. Amen. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, tena wanafiki. Unaujua ukweli lakini unaufunika. Unamwandaa mtu ili aende mbinguni, lakini kumbe wewe nia yako sio kwenda mbinguni, ni afuate dini yako, na kisha ifuata dini yako unamtengeneza ili aende jehanamu mara mbili. Nikiwaambia kwamba hakuna kaburi lililo gumu kuliko dini, mnataka kunipiga mawe. Lakini ukweli nataka nikwambie hivi, hakuna aliyeshikilia dini yake atakayeiona mbingu. Hakuna. Lazima moto wa milele kusubiri, kwa sababu umeandaliwa wewe kufuata dini, hujaandaliwa kumfuata Yesu. Haleluya. Haleluya. Na wanaotembea wote na mifumo ya dini wote walishaacha maskani yao, walishaacha makao yao yanayowahusu. Ukweli lazima tuhubiri kwa sababu tumetumwa kunena ukweli. Walishaacha makao yao kwa sababu angalia, aliyekuandaa kuandaa ufuate dini yake, hajakuandaa umfuate Yesu Kristo. Na ndio maana unaona una hofu. Kila ukilala unanigwa usiku, kila ukilala unakimbizwa na watu wenye mikuki, kila ukilala unaona unakimbizwa na simba, kila ukilala unaona wachawi wanakufuata. Yaani wewe usiku ukiingia wewe ni bora mchana. Sasa unaona kuliko kuna nini, kuliko ili nipate walau hata kwa usingizi, unaona bora nilale nimewasha taa. Alafu unatuambia umeokoka, unampenda Yesu, unaenda mbinguni na unamngoja Yesu mawinguni. Unayemngoja mawinguni ni yule mwingine atakayekuja kutawala dunia. Lakini wakwetu tayari tunatawala naye katika roho, maana baada ya kumwangusha Lucifer chini, akamwangusha shetani, akamtupa chini na akamfunga, tayari pale pale utawala wake ulianza. Utawala wa Yesu Kristo ulianza rohoni pale Golgotha. Hakuna mahali pengine ambako tunasubiria tena. Angalia waliopotoka wanatuambia ni miaka 1000, miaka 1000 tutatawala naye. Angalia, nataka nikwambie kwamba Biblia inasema ni miaka 1000, maana yake miaka 1000 hatujui ni mingapi. Ni mingi, hatujui ni mingapi. Haleluya. Lakini watu wanatuambia ni miaka 1000 tutatawala na Yesu Kristo. Yaani atakuwa anatembea duniani kwa miguu. Mtake sana Roho Mtakatifu akufundishe. Ukifundisha kwa akili yako utawapotosha watu milimani. Amen. Mimi sijazungumza kule kwa Yeremia alikosema kwamba wachungaji wako wamekupotosha milimani. Milimani ni wapi? Kwenye makusanyiko ya dini. Makusanyiko ni milima. Na ndio maana anasema mlima wa Bwana utawekwa imara katika siku za mwisho. Maana yake kusanyiko la watu wa Mungu watakuwa imara, watamjua wanayemwabudu ni nani, watakuwa na sura naye na tabia zake. Lakini angalia leo kanisa limejivika sura ya Kristo, lakini hawana tabia za Kristo. Wana unyenyekevu wa mwilini, lakini ndani ya roho zao ni Illuminati. Ndani ya roho zao ni viumbe vya asili, viumbe vya rohoni, wale wana wa Anaki ambao tayari tabia za kishetani zinaishi ndani yao, lakini nao wanatoa na sadaka. Haleluya. Haleluya. Nao wanamwabudu Mungu, lakini Mungu anayemwabudu sio yule wa mbinguni, sio yule aliyeziumba mbingu na nchi, ni Mungu wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia wana wa Mungu, tukiwaambia kuwahubiria habari njema za ufalme, mnasema mahali pale ambako hata baraka hazipo, hawaombei mafanikio.
Yesu alishamaliza yote, alisema ukinipata mimi kila kitu umepata. Sasa inafaa nini upate mali halafu usiku ulale macho umekodoa? Ukisikia wamegusa mlango tu, hofu imekujaa. Ndio maana unaona wote walioko nje ya Yesu Kristo, presha, kisukari, miguu, si mifupa, si kila kitu, vyote vimetoka kwa yule mwovu. Ndani uzima umekosekana. Haleluya! Rejea kwenye makao yako uone kama hutakuwa na uzima. Rejea kwenye makao yako uone kama utakuwa maskani ya mapepo. Ni kwa sababu ulipong'ang'ana ukasema hii ni dini ya mama yangu, hii ni dini ya baba yangu, nitaifuata mpaka kufa. Siwezi kuacha upenda vyote vyote, nitapenda vyote vyote. Mbinguni nataka kwenda na dunia nataka kwenda. Utakufa. Huwezi ukamwona Mungu kwa staili hiyo. Mungu sio wa michanganyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Matendo 20 sura ya 20 mstari wa 28. Matendo sura ile ya 20 mstari wa 28, naomba usome. Mungu anawaonya wachungaji. Mungu anawaonya wazee wa kanisa. Mungu anawaonya. Hebu fikiria mzee wa kanisa paka, unajua kanisa lishakengeuka. Kanisa paka nafika hatua mzee wa kanisa na mchungaji, kwa sababu wamejaa matendo ya mwili, wanafarakana. Mwisho wa siku wanaanza kugawana kanisa. Mzee wa kanisa anaondoka na kanisa, anaenda kujenga kanisa mahali pengine, anaondoka na watu. Utafikiri wana mbingu ya kuwapeleka. Mnawagombania, mnawapeleka mbingu ya kwenu. Mnawagombania, mna mbingu ya kuwapeleka. Mliwafia msalabani. Hao ni kondoo wa Yesu Kristo. Hebu soma hapo uone.
Jitunzeni nafsi zenu.
Jitunzeni nafsi zenu. Maana yake ninyi kwanza wenyewe mjitunze, mjue mnayemwabudu, mfuate kwa nia zenu zote, mtumikie katika roho na kweli. Soma.
Na lile kundi lote nalo,
Na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi,
ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi ndani yenu, mpate kulilisha kanisa lake Mungu
mpate kulilisha kanisa lake
alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Wanaagizwa wajilinde nafsi zao, wakijitunza juu ya kundi. Lakini angalia Mungu huko anarudi tena anasema wachungaji wako wamekupotosha. Ukienda tena Yeremia 23 mstari wa kwanza anasema ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo wa malisho yangu. Ole wao wanaowatawanya. Ni ole. Kwa maana Mungu anachokitafuta, anatafuta watu wake walishwe. Na Biblia inasema kwamba katika siku hiyo nitawaletea wachungaji watakaowalisha katika maarifa na ufahamu. Maana yake tayari kuna wanaowalisha nje ya ufahamu wa kiungu. Ndio maana wanakuandaa wewe kwenda jehanamu. Halafu wewe unaona unakwenda mbinguni. Ukifundishwa na mwizi, ukizaliwa na mwizi, wewe na wewe utakuwa na tabia ya mwizi. Hauwezi kuwa tabia mtakatifu wakati umezaliwa. Mtoto wa nyoka ni nyoka, hajawahi kuzaa paka. Haleluya. Haleluya. Yesu akasema jicho la kulia likikukosesha ni aheri ling'oe ulitupe, ni bora uende mbinguni ukiwa chongo kuliko kwenda ukiwa na macho mawili afu kaenda jehanamu. Kuna faida gani? Yaani jicho la kulia likikukosesha, ng'oa tupa, uende mbinguni ukiwa chongo. Haleluya. Mbona sijawahi kuona watu wameng'oa macho yao? Kwa hiyo hawataki kwenda mbinguni. Wameng'ang'ana na dini zao. Jicho ni mtu anayekuongoza, ndio jicho lako. Kama unaona hana mpango wa kwenda mbinguni, unajua, ngoja nikwambie, sio kila, Biblia inasema hivi, sio kila anayemuita Bwana Bwana atakwenda mbinguni. Haleluya. Halafu na wakati huo wachungaji, mitume, manabii na walimu na wainjilisti watasimama wakiuliza kwamba tulitoa pepo kwa jina lako. Atasema yani hata mnakotoka sikujui. Hebu jiulize, umefanya kazi ya Mungu kwa muda gani? Umetumika kwa namna gani? Lakini halafu unakuja kuikosa mbingu kwa sababu ya penda ya dunia. Ulipenda vyote vyote. Yaani penda kote kote ni wa Pentekosti. Wa Pentekosti Mungu anamtaka na dunia wanaitaka. Haleluya. Yaani ndio wanaoongoza kwa matendo ya mwili kuliko. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Sijawahi kuona mitume wa Yesu walipogombania kanisa, wakagawana makanisa. Lakini wapenda kote kote ndio tunaongoza kugombania makanisa. Utafikiri tuliwafia msalabani. Mzee wa kanisa akigombana na mchungaji anabeba wale wote wanaomfuata wote. Beba, anaanza kuanzisha kanisa lake. Au watu unaowapeleka wote wametoka kwenye madhabahu, wanaitwa watu gani? Eti kwa lugha nyepesi tunawaitaje? Tunawaita waasi wote. Wote tunawaita waasi. Soma Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 23. Wewe unayefikiria kuja kubeba kanisa la Kristo unalipotosha, unalipeleka kwenye uasi, kaangalie. Wewe unayesikiliza na unayetazama sasa hivi, kaangalie wewe utakuwa nani? Naomba usome hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 23. Soma.
Nasema, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi,
Kwani uasi ni sawa na dhambi ya uchawi,
na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago.
na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago.
Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana,
Kwa kuwa umelikataa neno la Mungu, yeye naye amekukataa wewe, usiwe mfalme.
yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, matendo ya mwili yanadhihirika ndani ya kanisa. Kanisa linabebwa, linamegwa, linapelekwa. Wale wote uliowapeleka na wewe uliyewapeleka, wote mnaitwa watu gani? Sasa kuna uasi unaingia mbinguni. Haleluya. Haleluya. Hizo ndizo tabia za kanisa ambalo sasa linasema linamngoja Yesu Kristo awanyakue waende mbinguni. To kanisa hilo. Bibi harusi safi ambaye tayari anapaswa kurejea kwenye ulimwengu wa roho, anayepaswa kumwabudu Mungu. Ukiwa nje ya makao yako ni lazima utadhihirisha ibada ya sanamu. Ukiwa nje ya ulimwengu wa roho utadhihirisha ibada ya sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunakuja kuona tena Yohana akioneshwa kanisa lake, kanisa la Kristo likiwa limevikwa mavazi meupe na wanakwenda mbinguni. Tuangalie Ufunuo sura ya 7 mstari wa 9, lakini tutaangalia tena Ufunuo sura ya 13 mpaka 15. Ufunuo sura ya 7 mstari wa 9.
Baada ya hayo nikaona na tazama,
Baada ya hayo nikaona na tazama mkutano mkubwa sana ambao hapana weze kuhesabu,
mkutano mkubwa sana ambao hapana watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi
watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo.
na mbele za mwana-kondoo. Wamevikwa mavazi meupe,
Wamevikwa mavazi meupe,
wana matawi ya mitende mikononi mwao.
wana matawi ya mitende mikononi mwao. Angalia, walikuwa ni watu wa kila taifa na kila lugha na kila jamaa, wote wamevikwa mavazi meupe. Hawa walikuwa ni watu wa Mungu, ni kanisa la Mungu, wale waliokuwa kwenye makao yao wakiwa duniani. Hatuwezi kuupata utakatifu. Watu wanadanganya kwamba hakuna aliye mwema duniani, lakini Mungu mwenyewe anarudi tena anasema watakatifu walioko duniani hao ndio bora na ndio niliopendezwa nao. Wewe usipotaka kuwa mtakatifu, usipotaka kutunza tabia za Yesu Kristo, maana yake huna wokovu, na kama huna wokovu huna uzima wa milele ndani yako. Sasa angalia, ni hasara utakayoipata siku utakapoachwa, maana asiye andikwa kwenye kitabu cha uzima hawezi kuingia mbinguni. Soma mstari wa 13 mpaka 14.
Akajibu mmoja wa wale wazee akiniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani?
Ndiyo. Watu hao waliovikwa mavazi meupe ni akina nani?
Na wametoka wapi?
Wametoka wapi?
Nikamwambia, Bwana wangu wajua wewe.
Nikamwambia, Bwana wangu wajua wewe.
Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe.
Ndiyo. Nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Nao wako mbele za Mungu, wanamsifu, wanamwabudu tena usiku na mchana. Alafu niambie kwamba hakuna watakatifu duniani.
Haleluya. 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 Halafu seme hakuna watakatifu duniani, wakati hao ndio Mungu anaowatafuta. Hao ndio mabibi harusi safi waliokubali kurudi kwenye makao. Kurudi kwenye makao ya Kristo, kwenye makao ya ulimwengu wa roho ni kujikana. Ni kujikana. Lakini ukiona kwamba bado na mifumo ya dini, bado nashikilia maisha yako ya kimwili, unatamani mambo ya dunia, Biblia inasema kumpenda Mungu hakumo mioyoni mwako. Moyoni mwako hakumo kabisa ukiipenda dunia. Kumpenda Mungu hakumo. Tumalizie kitabu cha Yohana sura ya 17:21 hadi 23 na Yohana 14:20 hadi 23. Wewe angalia, kama unataka kudhihirisha kwamba kanisa la Mungu lilishapoteza mwelekeo huo wa kiungu, angalia leo hii kanisa halina umoja. Kanisa la Kristo, Wakristo wote duniani hakuna umoja. Hakuna umoja, tunaanza kuhukumiana kwa madhehebu. Yesu hakuleta madhehebu hata siku moja. Yesu hakuleta madhehebu hata siku moja. Alichokileta kwetu ni wokovu. Soma.
Wote wawe na umoja kama wewe,
Wote wawe na umoja kama wewe, kama wewe ulivyo ndani yangu, nami ndani yako,
Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu,
wao nao wawe ndani yetu,
ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba
ili ulimwengu upate kusadiki
wewe ndiwe uliyenituma.
wewe ndiwe uliyenituma.
Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao,
Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao,
ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja.
ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja.
Mimi ndani yao, nawe ndani yangu,
Mimi ndani yao, nawe ndani yao,
ili wawe wamekamilishwa katika umoja,
ili wawe wamekamilishwa katika pendo,
ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma,
ili ulimwengu ujue ya kuwa wewe ndiwe uliyenituma, ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi.
ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Angalia sura ya kanisa jinsi ilivyo. Kanisa tu la mahali, yani kusanyiko la mahali tu, upendo au umoja hawana. Sasa wanaanzaje kumwabudu Mungu? Wakikutana, huyu amembeba mwenzake. Yaani wewe baada ya kumbeba Yesu umembeba Johnny. Johnny kambeba Ana, Ana kambeba Furaha, Furaha naye kambeba Neema. Wote unakuta ndani wanaabudu sanamu. Alafu wanasema tuna ibada ya leo ilikuwa nzuri. Ilikuwa nzuri wakati ulikuwa umembeba fulani. Yaani mimi ibada ya leo kwa kweli sijaielewa hata kidogo. Unaielewaje wakati ulikuwa mwilini? Ibada ilikuwa ni ya rohoni. Wewe ulikuwa mwilini, unaielewaje? Ulikuwa umembeba mchungaji, ulikuwa umembeba mwinjilisti, ulikuwa umembeba mzee wa kanisa. Unaielewaje ibada? Umoja haupo ndani ya kanisa. Umoja kwa Wakristo umeshapotea. Umoja kwa wachungaji umeshapotea. Umoja kwa walimu na wainjilisti haupo. Umoja kwa waimbaji haupo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia waimbaji nao mahali ambapo sasa wamefika hatua wakapotezwa. Wakaambiwa, unajua usipokuwa makini utakuwa na tabia kama ya Lucifer, kwa sababu Lucifer naye alikuwa mbinguni anamwimbia Mungu akajiinua juu ya Mungu, kiburi kikainuka, akatupwa chini, akaondolewa kwenye sifa. Na wao angalia tabia walizonazo. Waliwadanganya kwamba shetani alikuwa ni mwanasifa mbinguni, mtakuwa na tabia kama za, wakawapandia tabia za shetani ambaye hajawahi kufika mbinguni. Na wao leo angalia, ni mwendo wa kuanguka, kila siku anaanguka anainuka. Alafu anakuambia anamwimbia Mungu. Huko amembeba mtu moyoni mwake, anamwimbia Mungu. Mungu yupo naye mwimbia. Hivyo hawakuwahi kufikiria kwa nini waliitwa wasanii. Wakati mwimbaji wa nyimbo za Mungu ni mwinjilisti wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwinjilisti wa kwanza. Kama ni mwinjilisti wa kwanza, angalia anamwinjilisha nani? Wakati huu amembeba mtu. Hiyo ibada, hizo sifa anazompa, anampa nani? Ni Mungu wa mbinguni kweli? Au naipa miungu? Kwa sababu naye msifu lazima ufanane naye. Wenye uhai wanne wakamsifu Mungu kwa sababu tayari walikuwa na sifa ya kufanana naye. Haleluya.
Ndivyo kanisa lilipopotelea, halina umoja. Wakristo wote duniani hatuna umoja. Yesu akasema nitakaporudi duniani nitaikuta imani. Tumeshapoteza imani, hatuna imani ya kweli. Tuna imani ya mababu, imani ya madhehebu na dini zetu, lakini imani ya Kristo hatuna. Na kama hatuna imani ya Yesu Kristo, maana yake hatujui tunakokwenda. Maana Yesu ndiye njia na imani ni njia. Yohana 14:20 hadi 23.
Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu,
Siku ile ninyi mtatambua ya kwamba mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika,
na kuzishika, yeye ndiye anipendaye.
yeye ndiye anayenipenda. Angalia sasa, Yesu Kristo anaeleza ya kwamba wote ambao tayari wako ndani ya Kristo wanazo amri zake, na amri zake ni maagizo yake, na maagizo yake ni nendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Hakuchagua Wayahudi wala Wayunani, aliwataja mataifa wawe wanafunzi wa Yesu Kristo. Lakini sisi tumegeuka kuwafanya washirika wetu. Tumewafanya wafuasi wa dini yetu, hatujawafanya wafuasi wa Yesu Kristo. Hatujawafanya kuwa wanafunzi. Ndani yao uzima wa milele haupo. Ndio maana wamejaa hofu, ndio maana wanatangatanga, hawana makao yao ya pumziko, wameyakosa. Wamepoteza mahali pao pa pumziko. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamepoteza mahali pa pumziko kwa sababu tayari hawana umoja na wala hawako ndani ya Baba, wala hawako ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo maagizo ya Yesu Kristo alishayapoteza. Na ndio maana unaona watu wanaingia na kutoka. Haoni haya kuweza kuona kwamba kuna mtu anaangamia, hebu nimwite nimlete kwenye ufalme wa Mungu, arejee tena kwenye ufalme. Hawezi, kwa sababu tayari ndani yao walichonacho sio maagizo ya Yesu Kristo. Soma mstari wa 23. Kwa hiyo anayempenda Yesu Kristo amebeba maagizo ya Yesu Kristo. Na Yesu Kristo alisema saa inakuja ya kumwabudu Baba katika roho, maana na watafuta waabuduo halisi watakao mwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anawatafuta waabuduo halisi watakao mwabudu katika roho na kweli. Hayo ndiyo maagizo. Watu wa kumwabudu katika roho na kweli hawapo tena, wamepoteza, wametoka kwenye makao yao, wanaabudu miungu mingine. Leo hii kuna miungu watu imeshasimama, wanaiabudu bila kujua. Baba yangu, baba yangu, akigeuka hivi baba yangu, akigeuka hivi baba yangu, anayemtaja mwenyewe mwanadamu kama yeye, eti ni baba wa kiroho. Tangu lini wewe umezaliwa na John mpaka umuite baba yako wa kiroho? Yaani roho yako ni roho ya John. Haleluya. Unaposema baba yangu Pastor Chris, wewe ni roho. Wewe umezaliwa na roho ya Chris. Wewe umetokana na roho ya Chris. Sasa kwa nini tunatengeneza baba wengi wakati Yesu alisema kwamba mna baba mmoja ambaye ni roho, ambaye ni Mungu peke yake, na Mungu ni roho. Tumezaliwa katika roho na baba yetu ni roho. Kwa hiyo baba wa kiroho ni Mungu wetu. Huyo ni baba wa imani tu, sio baba wa kiroho. Acha kupotosha kundi la Bwana, acha kupotosha watu wa Mungu. Hakuna baba wa kiroho, baba wa kiroho ni Mungu peke yake. Ila sisi tunabaki ni baba wa imani tu. Kwa nini kama ni baba wa kiroho basi na Ibrahim angekuwa baba wa kiroho, lakini baba wa imani. Eti ndiye anayenilea kiroho. Wewe, yeye mwenyewe kapotoka, anakuleaje kiroho? Haleluya. Haleluya. Lazima kweli inenwe, hata kama ni chungu, wewe meza hivyo hivyo. Haleluya. Yesu alikataa akasema ya kwamba mna baba mmoja tu ambaye ni Mungu wa mbinguni. Kwa hao wengine ni baba wa imani. Wanakulea katika imani, wanakuongoza katika imani, ila sio kiroho. Baba wa kiroho anayekuongoza kwenye mambo ya rohoni ni Mungu peke yake. Ndiye anayejua kwamba anapaswa aabudiweje.
Mungu asipokuelekeza namna ya kuabudu, ya kuabudiwa, wewe huna ujanja wa kumwabudu Mungu kwa sababu hujui utakavyomwabudu. Haleluya. Na ndio maana unaona hata wakati mwingine Roho Mtakatifu ndiye anayeingia ndani, anakuombea kwa sababu anajua kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Yaani yeye ni Mungu, anajua namna atakavyoingia kuyataka mapenzi ya Mungu katika maombi hayo unayoyataka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu tulishapotoshwa na tukapotoshwa kwenye milima, tukatangatanga kwenye milima mingi, ndio maana tunakula chochote tunachokiona mbele yetu. Twende tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwenye akili hawezi kula chochote anachokiona. Mwambie unataka kula nini? Wewe nipe chochote tu. Huyo hana akili. Anayesema kwamba chochote tu kilichopo mimi nakula, hana akili. Amen. Chakula cha roho ni chakula cha kweli. Haleluya. Kwa hiyo ninakupa sasa mwaliko, rejea kwenye makao yako au ulipoumbwa. Biblia inasema tuliumbwa ndani ya Mungu ili tuishi na tuyatende matendo mema. Kwa hiyo katika kumwabudu Mungu wetu ni lazima tumwabudu katika roho na kweli, lakini ni lazima turudi kwenye makao yetu, na makao yetu ni katika ulimwengu wa roho tulikoumbwa. Edeni yetu ya sasa ni ulimwengu wa roho, ambako katika ulimwengu wa roho ndiko tunapoinua uvumba mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sasa iepuke, ikimbie ibada ya sanamu unayoiabudu ukiwa mwilini. Ukiwa umebeba mizigo yako, ukiwa umebeba hofu, ukiwa umebeba miungu, umebeba madhabahu za kwenu, na mara baada ya Yesu Kristo kuangusha ngome zote, kilichokuja kusimama ni utawala wake ndani yako. Na kama bado unaona unatembea kwenye miungu ya kwenu, basi Yesu Kristo ndani hayumo. Chukua hatua tena kuokoka upya. Chukua upya tena kutafuta uso wa Bwana. Chukua upya tena kutafuta tabia za Yesu Kristo. Haijalishi una miaka 50 umeokoka, lakini bado huna tabia za Yesu Kristo, mbingu hutaiona. Simama juu. Jesus Christ. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Jesus Christ. Jesus. Jipeleleze ndani yako ya kwamba ni wapi ambako sasa umepunguka mbele za Bwana. Maana alipokutazama kwenye mzani wake akakuta umepunguka. Angalia hata ibada uliyokuwa ukimpa Mungu wako ni ibada ya sanamu. Naye Mungu anachukia ibada ya sanamu. Ulipokuwa na moyo uliojaa uovu na dhambi, angalia Mungu alihuzunika na akasema, ninawatafuta waabuduo halisi watakao niabudu katika roho na kweli. Na Mungu anawatafuta watu kama hao. Geuka sasa, rejea tena.
Mimi ninakuabudu
Jesus.
Baba, mimi ninakuabudu,
Tamani roho yako mbele za Bwana, mwabudu yeye peke yake.
mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu, mbele zako nainama, mimi ninakuabudu
Kwa kichwa na unyenyekevu mkubwa sana, nyenyekea mbele za Mungu aliye juu, Mungu aliyetukuka, Mungu aliye mkamilifu, yeye aliyejaa uweza,
Baba, mimi ninakuabudu
Jehova Rafa,
Baba,
Jehova Adonai,
mimi ninakuabudu, mbele zako nainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu wewe Baba, Baba,
Eri Gibo. Mpazie sauti Bwana Mungu wako aishiye milele na milele.
wewe Baba,
Mpazie yeye aliye juu aliyetukuka.
Mimi ninakuabudu, mbele zako nainama.
Mwambie Yesu aliye mtakatifu,
mimi
yeye aliye mkamilifu,
Kuabudu,
mikono yangu
yeye aliye mzee wa siku.
nainua.
mimi Bwana,
Mimi
Bwana Yesu.
Baba,
Ndivyo ulivyo mfalme wa wafalme, ndivyo Mungu wa agano tawalaye milele na milele, jemedari mwema, Mungu wa matendo makuu. Wewe peke yako uliyejaa neema na uweza, Bwana ukadhihirike, Bwana ukaonekane. Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mwenye enzi yote mbinguni na duniani, wewe unatawala Bwana. Angalia watu wako Yehova Shama, waliofungwa Mungu wa mbinguni wakarejeshwe tena, walioonewa Mungu wakarejeshwe tena. Yesu Kristo, wewe peke yako ukaache neema yako na kibali chako e Bwana, nami naachilia kufunguliwa watu wako ufahamu wao Yehova Bwana, na watenga Bwana, na watenga katika jina la Yesu, ili wakuabudu wewe peke yako Bwana, na watenga na miungu, na watenga na ibada ya sanamu ndani ya wewe Bwana. Neno lako la uzima likawatakase katika jina la Yesu. Ndivyo Bwana ulivyo, Jehova Jireh,
Baba,
Jesus, Jehova Rafa, Jehova Adonai, Jehova Erigibo, Jehova Tinikenethu, Jehova Elishama, Jehova Elohinu, Jehova Jireh, Jehova Elshadai. Mwinue Mungu katika moyo wako sasa. Jesus, Jehova Jireh, Mungu wa matendo makuu uliyejaa neema, Mungu mtosherevu, Mungu okoaye, Mungu mwenye huruma, ukaliangalia kanisa lako Tanzania, ukaliangalia kanisa lako Afrika, ukaliangalia kanisa lako e Bwana, maana unasema unawatafuta waabudu halisi wasiochangamana na miungu mingine, wasiochangamana na madhabahu ya kuzimu. Bwana, wewe ndiwe Mungu wa pekee unayewarejesha watu wako. Sante Bwana Yesu, uliturejesha pale Kalvari, ukaturejeshea haki e Bwana, ukaturejeshea kuitwa wana tena, ukaturejesha katika ulimwengu wa roho, ukaturejesha tena katika ulimwengu wa roho, ili Bwana tukuabudu wewe Mungu wa pekee. Yesu uliyejaa neema, Bwana uliyejaa uweza, ukadhihirike Rabi ndani ya watu wako, naye achilia hiyo nguvu ya ufufuo tena waliopotea Bwana, ukarejeshe Rabi El Shaddai, ukaachilie neema yako, roho yako e Bwana, ukaimimine juu ya watu wako, maana Mungu waabudu halisi umekusudia wa kuabudu katika roho na kweli, katika jina la Yesu Kristo. Roho uzima ukadhihirike, furika juu yao Bwana, furika juu yao Bwana, iachilie hiyo nguvu, iachilie hiyo nguvu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yehova Shama, Yehova Jireh, mkono wako wa kushoto shika ufahamu wako, shika kichwa chako, halafu mkono wa kulia uinue juu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye juu, uliyetukuka, Mungu uliye mwamba imara, wewe uliyewakomboa mateka wa Sayuni, Yesu Kristo wa Nazareti, kila ambaye ufahamu wake ungemeungamanishwa na kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa, umemeza mali naye Bwana atakutapikisha. Bwana umemeza mauti hata milele, mauti kwenye ufahamu wao, mauti kwenye ufahamu wao, kwa jina la Yesu Kristo ninaachilia nguvu ya Mungu. Wewe unayesikia, wewe unayetazama saa hii, katika jina la Yesu Kristo natamka uzima, natamka uzima. Yesu akukomboe, Yesu akurejeshe tena kwenye ulimwengu wa roho. Ufahamu wako ukakombolewe, ufahamu wako ukarejeshwe tena katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na iachilia hiyo nguvu ya Mungu aliye hai, naachilia huo uwezo wa Mungu, naachilia mamlaka ya Mungu aliye hai
Katika jina la Yesu Kristo. Hilo neno la uzima likakutakase. Hilo neno la uzima likatakase ufahamu wako katika jina la Yesu Kristo. Maana anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua, nami nitaingia na kuketi pamoja naye na kula naye. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na achilia ufahamu wako kufunguka, ukaisikie sauti ya Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Ufahamu wako urejee katika ulimwengu wa roho, ukamwaze Mungu, ukatafakari yaliyo ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Nami naachilia uweza, nguvu, mamlaka na utisho katika jina la Yesu Kristo. Natamka kurejeshwa tena katika nuru, natamka kurejeshwa kwenye ulimwengu wa roho, natamka kurejeshwa katika ufalme wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, ili ukutane na haki ya kuitwa mwana, ili ukutane na haki ya kurithi uzima wa milele, ili upate amani ya kweli na ili upate furaha ya milele. Maana amesema kwa neno lake ya kwamba waliokombolewa watarudi, watafika Sayuni wakirukaruka na furaha ya milele, wakiimba na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Nami natamka furaha ya milele ikawe juu yako kwa jina la Yesu Kristo, ikawe juu yako kwa jina la Yesu Kristo, ikawe juu yako sasa, ikawe juu yako mama, ikawe juu yako baba, ikawe juu yako mama, kwa jina la Yesu Kristo. Natamka uzima sasa. Natamka uzima juu yako. Ule uzima ulioko nafsini mwa Yesu Kristo, ulioko ndani ya Yesu Kristo, huo uzima ukaja juu yako sasa. Huo uzima ukaja juu yako sasa. Ukafanywe shirika na Yesu Kristo. Ukafanywe shirika na Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, ufahamu wako ukarejeshwe tena. Ufahamu wako ukarejeshwe tena katika ulimwengu wa roho. Ingia kwenye Edeni yako. Ingia kwenye Edeni yako. Ukamwone Mungu, ukamwone Mungu, ukafanye ibada na Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai milele na milele, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Na kila mwenye uhai apige kelele na kusema amen. Haleluya! Piga makofi na vigelegele, makofi ya shangwe, vigelegele kwa Yesu Kristo. Achilia makofi kwa Yesu, piga makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya! Yesu Kristo akubariki na akupe neema ya kukaa katika ulimwengu wa roho ukitafakari ukuu wake. Haleluya, haleluya. Mungu wa mbinguni akubariki na akupe neema. Amen.